Mechi ya leo umeionaje?
Sijui nisemeje, labda tu cha zaidi irudiwe.
Basi sawa, irudiwe.
Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa.
Udugu wangu. Mambo safi tu, kwema mwali wangu.
Poa za siku. Kama udugu wangu.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akafanyia hili zake jamani. Sio kwa kupendeza huko.
Kama unavyoniona shoga yangu, sasa hivi nimestirika. Nimeolewa. Mimi tena sio Isha yule kupita pita mitaani huko matarumbeta mama imo, sio mimi. Sasa hivi mwanamke swala tano.
Mwenyezi Mungu we nione na mie ndugu yangu, maana kwa sababu unaona jinsi gani nilivyokuwa ninayapitia yale mapito. Yaani wewe uliokuwa kwenye ndoa yako, naomba usimame. Maana ndoa sasa hivi watu ndio kulala makaburini ujue.
Ila ndugu wangu pole kwa alokukuta yule bwana ana shukrani. Isipokuwa unaishi naye pale, muda mwingine hata mama unamnyima, unampa yeye. Pole shoga.
Ukisikia dunia isimame, nione walimwengu jinsi walivyo, ndio mimi hapa. Nimeona jinsi gani Kibanzi alivyoniumiza. Kibanzi kajua kunitenda, kajua kunivua nguo mwenzio. Ndio maana nakwambia heri yako wewe uliostilika. Mimi mwenyewe namuomba Allah, Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi ili jambo ili na mimi nipate wa kwangu wa kunistiri ndugu wangu. Unaelewa ndugu yangu, ninayoyapitia hapa ni magumu. Ninaumia ndani ya moyo. Ukisikia yale maumivu ya moyo ndio haya hapa ninayoyapitia. Mwali wangu linanifurukuta. Hatari.
Basi ndugu wangu, nitakuja huko nyumbani. Maana hapa barabarani hapo shoga yangu hatutaki kumwaga mtungi kweli.
Haya, naona umetoka sokoni tena shoga yangu, kamwandalie mume tena mwali wangu. Jamani, mbona mie naona raha mwenzio. Mungu nione mie.
Kama alivyosema jua lake mvua lake, mbona bado hivi huyu? Mimi sioni kama Kibanzi pale anakosa. Maana hata ingekuwa pia mimi ndio Kibanzi, ningemchiti vile vile. Mwanamke ni mbaya, sura mbaya, shepu hana. Bado losheni azioni yule mdada.
Amina. Ah, ila kaka mimi nauma jamani, nauma. Sasa nimekaa hivi kadhani najidanganyisha. Yaani kichwa kinagonga. Yaani nahisi kama fuvu hivi natikisa tikisika nikitembea tembea hivi kuna maji kichwani. Jana usiku tuliongea na mama kwenye simu. Nilivyomwelezea hali yangu ilivyotokea, alinifokea. Lakini pia alisema atanisaidia kiasi cha fedha. Leo asubuhi katuma leo. Lakini akikizi mahitaji. Lakini kwa dawa nitanunua tu. Kwa hiyo baadaye ukienda kutembea huko ukanichukulie dawa. Unichukue dawa za maumivu. Yaani sijisikii tu, yaani tumbo, afu mifupa mifupa kama nyongoloka nyongoloka. Yaani hivyo tu. Umenielewa lakini?
Kaka. Kwa nini wamefikia hatua hiyo ya kukupiga?
Mama kelele sana mdogo wangu. Vitu vingine achana navyo bila kuponza. Yaani mimi nitegemea hapo niulize mambo ya faida leo kaka tunakula nini mchana, lakini nataka uniulize mimi afu usiniulize, kichwa kinaniuma. Sikia. Mambo mengine hayakuhusu mdogo wangu. Wewe fanya unaona, yaani fanya vitu ambavyo unaona wewe vinakuhusu. Usiniulize mimi nimefanya nimeumia wala nini. Usinihofie. Umesikia? Wewe nataka mimi ufurahi, relax. Sio niwazie. Alafu kitu kingine. Nitegemea kesho nafungua shule niulize kaka kuna vitu fulani vinanipelea. Penseli, peni, vitu vingi, seti. Unaniuliza mimi nipigwe kisa nini? Acha umbea mdogo wangu. Usitaki sisi tuonekane familia yote ni wambea. Wakati mdogo wangu wewe ni msomi mzuri. Mwaka uko form 4. Nakutegemea wewe mdogo wangu. Uje unisaidie mimi sasa na hahaha.
Maana yake jana tumeongea haukunifafanulia.
Nikwambia kama kaka yako nitaka kulawitiwa utakubali? Sasa kwa vitu vingine achana navyo.
Kwa hiyo kaka, mimi nipasi kujua.
Hii? Fanya kitu kimoja. Hujapiga pasi. Hujafua nguo. Nenda. Kachukue pasi kwa kina Hamisi. Upige pasi. Maana vitu vingine havikuhusu. Acha umbea mdogo wangu, bila kuponza. Wewe ni mwanafunzi. Nataka usome, usiwe kama mimi. Mimi sasa hivi na sifa mbaya mtaani. Na ndio sifa inakulisha, lakini sitaki. Nenda, nenda. Yaani tu vingine bana hivi. Ah. Yeye anataka wewe mbea mbea tu yani ah. Ah, kichwa Mungu. Oh my God. Nijitunisha.
Hivi unaona raha ninavyokulilia, unaona sawa kunisusia, na unaona sifa napokupigia, na haupokei simu zangu, unaona upo sawa sawa.
Unaenda wapi?
Vipi kwani? Ina maana tunaulizana sasa hivi tunaenda wapi na tunatoka wapi au?
Wewe ni mke wa mtu, umetoka kwenda kulala wapi?
Unajua una matatizo sana wewe. Kwa nini unaniuliza natoka wapi? Wewe kama nani unaniuliza? Umesahau kama tayari tumeshaachana na tumegawana hadi vyumba. Ah, inakuwaje unaweza kuuliza natoka wapi? Kivipi? Na wewe kama nani mpaka uniulize vitu kama hivyo?
Mwenye gani usiku? Mwenye gani kutoka usiku? Sawa tumegawana vyumba, lakini wewe ni bado mke wangu. Unapotoka inapaswa mimi niagwe. Ila wewe unatoka, unanivalia nguo hizo, wewe si mke wa mtu.
Wewe sikiza nikwambie, mimi sio mkeo. Tayari tumeshaachana. Hata ya kwa kula nimekwambia sitaki. Inakuwaje mimi niwe mkeo ambaye hunihudumii, ufanyi chochote, yani wewe haupo kama mwanaume au nitimizii chochote, tena haswa kwenye tendo. Bado unaniita mimi mkeo? Kivipi? Kimisingi ipi? Dini gani inasema hivyo?
Ah, unaletoja au si ndio? Unajua ninavyoumia jinsi gani kwako wewe? Au lazima nikupige zaidi ya nilivyokupiga mwanzo?
Hey.
Nitakuja nikupige nikuumize nikuue, mimi nikafungwe wewe.
Hey, hapo hapo kwenye kunipiga. Mwanaume lijali hatumii nguvu zake kumpiga mwanamke. Mwanaume lijali anatumia nguvu zake kwenye engo. Sijui unanielewa.
Kama unaondoka we nenda. Niache, oh niache. Wewe sio wa kwanza kunipenda. Niache, oh niache. Na kumbe nina force kupendwa. Niache, oh niache. Ndo penzi linaendeshwa na kipenga. Niache, oh niache, yeah. Maswali wai mimi kila siku nakosea, labda kuna nini nimewahi kukukera baby niambie.
Mimi sio first time na kuona, hii ni second time. Maana first time nilikuona barabara kuu kule, nilikuwa na rafiki yangu kuelekea kazini na sikutaka kusemesha kwa sababu nilikuona uko busy sana na mambo yako. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii nimekuja kukutana na wewe. In short, naomba nikwambie kitu kimoja mrembo. Watu wengi hapa ulimwenguni hutamani kupata surprise ya majumba, magari na vitu vyenye thamani sana. Lakini surprise yangu kubwa siku ya leo ni kukutana na mrembo kama wewe.
Kwanza kwa nini unazunguka? Yaani hapo ulipo kwanza unazunguka. Unasema hauzunguki lakini unazunguka. Kwa nini usiseme kilicho kufanya nisimamishe hapa?
Sawa. Naomba nikwambie kitu kimoja mrembo. Wewe ni mrembo sana. Na wewe kama ni mrembo, pia mimi ni mwanaume, tena mwanaume lijali. Na mwanaume yoyote yule akikuona wewe lazima ahitaji kuwa na wewe. Kuna kitu kinanifurukuta kwenye moyo wangu. Kuna kitu kinaniambia niseme kilicho moyoni mwangu. Mrembo, nimetokea kukupenda sana kutoka moyoni mwangu. For real, I love you so much from the bottom of my heart. Please, nakuomba uwe na mimi.
Hivi una akili timamu kweli wewe kaka?
Sawa, japo moyo wangu umeugawa na kisha nalia kuhusu penzi, akumbe we mwenzangu upo sawa. Umonofanya sifa uniumize, kisa na kupenda ndo nilize moyo wangu taratibu, si ukimbize, na sofu pendo ndo kichwa kiko bize. Kama unaondoka we nenda, niache, oh niache, wewe sio wa kwanza kunipenda. Niache, oh niache, na kumbe nina force kupendwa. Niache, oh.
Wewe ndio shoga yake Esha?
Nikusaidie nini?
Naomba unisaidie kumwambia huyo shoga yako kwamba anga liloingilia Sio anga la kawaida na sio saizi yake.
Naona unazunguka mbuyu, maana umenisimamisha na jua kali kama hivi. Nenda kwenye pointi. Shida ni nini ya kunisimamisha hapa?
Naomba ukamwambie kwamba aachane na mume wangu.
Haki ya Mungu, usipostaajabu ya Musa utayaona Firauni. Naona mafilauni mpo mtaani kwetu sasa. Yaani unapata wapi ujasiri wa kunisimamisha mimi kwa ajili ya mambo ya kwako wewe na mke mwenzio? Yaani naona ndoa imekushinda. Kama ni ndoa hivi, kwanza una ndoa wewe? Kwanza huyo ni mume au hawala? Eh? Yaani mpaka unanisimamisha mimi niko kwenye safari zangu eti kwa ajili ya mapenzi ya kwako wewe. Wewe amekushinda. Haya mimi niingilie mapenzi ya kwenu nyinyi ninaanzaje? Eh? Uko serious dada, unanisimamisha na safari zangu, yani niko kwenye heka heka zangu kwa ajili ya mambo kama hayo.
Wewe si shoga yake Aisha?
Kwa hiyo
sasa nataka ukamwambie aachane na mume wangu mimi. Sijui kama unanielewa wewe dada wewe.
Hivi ukiniangalia mimi nafanana na kipikipiki posta? Eh? Au nafanana na mpeleka barua, si ndio? Sikiliza nikwambie dada. Umeiona hii sura? Na ninavyokuona wewe ni mgeni hapa mtaani. Maana kama ungekuwa mwenyeji na unaijua hii sura au unamjua Momo ni nani katika mtaa huu, usingesubutu kunisimamisha kwa ajili ya maneno ya Aisha. Tafadhali, kama ulichokipika umeshindwa kukipakua, usisubutu tena kunisimamisha kwa ajili ya mambo ya kwako wewe na mke mwenzio. Sijui unanielewa? Naomba
Maumivu ya moyo yananichoma kama moto ndani. Kwa nini uliniahidi mapenzi wakati moyo wako ulikuwa mbali? Maumivu ya moyo, sasa siamini tena maneno matamu, maana nilipenda kwa dhati kabisa, lakini nikabaki na majeraha.
Shemeji. Kwanza samahani kwa yaliyotokea siku ile. Naomba unisamehe sana.
Ah, shemeji yangu leo limeisha. Bila samani, kusamehe kwa sababu yani ya kawaida sana.
Yote tisa shemeji. 10 mkeo anakusaliti. Yaani mkeo anakuchiti. Na anakuchiti na kijana mmoja anaitwa Kenzo, anakaa kule juu kule mlimani kule. Ni kijana fulani hivi HB hivi mweupe mweupe fulani hivi bitozi, yani ana asili ya Kiuarabu hivi, ndio anakusaliti naye. Na hata jana ametoka kulala nyumbani kwake.
Sawa shemeji, nashukuru kwa taarifa.
Yaani nyie, mimi nitawaonyesha nyie. Yaani mpaka mimi sijui nipo upande gani, nipo huku au huku. He, na hakikisha mpaka nawasambaratisha na waachanisha nyie. Mimi ndo Aisha.
Kwa vipi mdogo wangu Kimbulu?
Wenyewe baridi tu mwanangu. Au vipi?
Heshima mwanangu, tena.
Kwa sema mwanangu, hapo unaponiona nimepiga suti. Kwa mwanangu, nisha change clothes, nisha change kila kitu mwanangu. Akili yenyewe mpaka nisha change mwanangu. Hapa nimekuja kwa kunaulizia swali hili, swali moja tu. Wewe kama mkubwa wangu, wewe kama namba, wewe kama 55. Nimekuja unielekeze. Kwa mwanangu, vipi kuhusu ule mchongo wa yule dogo? Ya huu?
Unajua nini mwanangu mdogo wangu? Kwa Kimbulu sasa hivi nakuona kabisa ushaanza kubiliwa. Maisha kweli, yani sasa hivi kwenye ile 26 yangu ushaanza kukamba. Kwa mimi nilikuwa nataka uwe hivyo. Yaani mimi mwanzo nilikuwa sipendi ile mapepe mapepe yako. Ila maisha kweli sasa hivi ushaingia kwenye mstari. Kwa sasa pia mwanangu. Nadhani unaelewa mwanangu sala yetu ya toba. Kabla kulala ibada, kabla kuamka ibada. Ndio sema na nini? Baba pataye, yaani ukiingia kwenye 18 zetu sisi tunakukamata, tunakukinda, tunakufunika maisha yako ya kufanyaje? Akuchekesha kwa kukufagilia wewe. Ile sikukuu kwa saizi sasa unajua tulikuwa tufanyaje? Yaani kwa saizi tulikuwa tumeficha kichwa na tutakaki. Achana na ule dogo, ule dogo alitochokola mwenyewe mwanangu. Yeye alijua anajua kuchamba chamba umbea. Yeye alijua kabisa mazi ya kuchamba chamba utumbo nini ile maisha kweli. Oh, sisi tunajua si hatuchekeshi babu. Alafu sisi tunapoongea na wewe katujua kabisa naongea na namba. Tunaelewa maisha kweli. Kwa mimi kitu kama hicho ikawa mimi saizi tuko tumize kichwa tunampataje suti ya kaki, ni tuko tumize kichwa tunaipataje ile begi mdogo wangu.
Yaani hapo ndio nishakuona kama namba, basi ugonjwa wa moyo wa kwako. Yaani mule mule unapita, ndio maana sikupingi mwanangu. Nitemee.
Yaani hivyo. Sasa unajua nini? Kwa hii maisha kweli mwanangu, maisha kweli kabla kulala ibada, kabla kuamka ibada. Mungu mwanangu. Unaelewa?
Olo ni olo.
Maisha babu, heshima.
Achakila.
Yes.
Mimi bwana unajua bado sijakuelewa mpaka dakika hii. Kwa sababu naona siku zinazidi kwenda, eh?
Tunazidi kupishana tu ndani humu, t-shirt zangu unazimaliza. Sasa mimi nahitaji kujua kitu kimoja. Wewe hizo kazi zako ambazo umenielekeza unafanya fanyaje hali kwamba hapo ulipo una simu wala una begi? Na begi yako ndo kila kitu kama ulivyoniambia. Haya, hebu niambie, hapo utakuwa unafanya fanyaje? Na siku zinazidi kwenda kama hivi.
Hivi suni tu naenda kupata vitu vyangu vyote. Na kuhusu nguo zako usijali. Nitakuachia nguo zako. Kila kitu nilivyokikuta nitakiacha vile vile. Na tukihitaji nikurudishie nguo mpya basi tutafanya hivyo.
Yaani sasa hapo unakuwa na maana gani kuhusu kupata vitu vyako? Eh? Wewe hivyo vitu vinakufikiaje fikiaje? Yaani mpaka unasema hivi tu unaenda kuvipata. Hivyo vitu unavipata wapi? Wewe wale unawafahamu wao vijana wale kukaa? Eh? Unajua wanapokaa wapi? Mjini hapa. Hapa usichukulie kama ulipotoka. Ukikaa hapa mpaka nyumba ya mwisho ukiangalia kule unaiona hapa mjini. Wao vijana wewe uwafahamu. Ah, ona naambia hivi karibuni. Hiyo karibuni hapo inakuwa kwaje?
Wala hachala abana batoyi. Mimi bakwira. Ndi uwezo bukubazanaha. Nkabageuzi chapati ntiene.
Nani ngoja bwana nani?
Kwa hiyo tulia. Halafu umpime imani yanje.
Chapati eh? Chapati mimi sikia. Mimi bwana kiukweli mimi ukiniongelea Kisomali mimi sikuelewi. Ongea tafasiri tuelewane, sisi wote Waswahili. Utakuja kuniponza nikaonekana mimi naishi na mgeni hapa. Ongea Kiswahili tuelewane. Ehe, chapati alafu wanakuletea na chapati ehe.
Unjaribu umpime imani yanje. Ukuza hiwawe ugusaba ifazi kuumuda basi utumie kikaba kigezo chukunyanyasa. Jewe ndiweza. Kwa hiyo tulia ibintu byanje baraza muda wose. Halafu je imbani wasiwasi. Wewe ni ndugu yangu ulinipokea. So naomba nivumilie kwa huu muda.
Ah, lakini Kachekela usije ukanifikiria vibaya. Sina maana hiyo. Usije ukatafsiri kwamba mimi labda nishakuchoka au mimi sipendezi unapovaa nguo zangu sana, hapana. Yaani nimeongea tu nijue kwamba yani siku zinazidi kwenda, usije ukanichukulia vibaya maana nimesikia msukule hapo. Sawa, usije ukanichukulia vibaya. Basi haina shida. Mimi ngoja niende kwenye mizunguko yangu. Nafikiri tutaongea zaidi nikirudi nyumbani.
Okay, sawa. Tutaonana baadaye.
Ila nikifika.
Wewe mara ya jioni. Hapa nilivyokuona.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo nikucheke bro.
Bro. Ili nakupa onyo la mwisho. Leo utasikia tena kupa onyo. Naomba uchane na mke wangu mara moja. Huyo mapenzi yanauma brother. Yule ni mke wangu, kwani wanawake waoni? Wanawake wote waliojaa waoni. Alifuata mke wa mtu. Brother, mke wa mtu ni siri brother.
Kwanza mbabu shikamoo.
Wewe koma wewe, mbabu bibi yako. Nakwambia hizo dharau sizitaki. Hizo dharau naniletea sizitaki. Sikiza, mimi ndo Makonde uji. Mimi kwetu Mtwara. Uchawi si mimi, uchawi tengeneza mimi mwenyewe. Sasa kabla sijakuzuru, naomba achane na mke wangu mara moja. Sitaki shari na mtu, sitaki lawama na mtu. Nitaweza kufanya kitu chochote kile.
Sijui nikwambiaje mzee wangu. Ujue kwa umri wako jinsi ulivyo, sikutegemea kama utakuja kunifuata hapa afu unalilia mapenzi. Eti Mwarabu wa jioni, Mwarabu wa jioni. Okay. Huyo mke wako mpaka kutoka kwako basi ujue una mapungufu. Sijui unalielewa hiyo. Jichunguze vizuri. Yaani mpaka ananifuata ujue kuna vitu nampa ambavyo wewe umpatie. Mzee, tafuta hela maana siku zote kabati la nguo huwaga likai sebuleni. Hivi kwanza umekula?
Ndio salamu unazozileta eh? Oya, sasa nisikize mwanangu. Mimi ndo Makonde uji. Nangu makangu yo, nani nyamu noma. Na kila kitu chochote. Wewe ndio tuna mjango tu. Sawa. Wewe ni mjanja.
Kachala vipi? Maana natoka kule nakwambia naona ndugu yangu upo yani una vipi kwani?
Jali.
Ajali ya nini? Yaani kwamba ulikuwa unatoka kazini, ukawa umeangukiwa na kitu au ulipambwa na pikipiki au gari lilikupitia. Maana sikuelewi.
Hamna, majangili walivamia kutoka kazini, wanataka wale kichocho cha masumini wamenikaba, wamechukua hela zangu na suruali yangu, wameondoka wakanipiga, yani kichwa kikavimba kabisa hadi fuvu la kichwa kikaa upande. Kwa hapa nimshukuru Mungu kuwa hivi na wewe haiongea hivi. Mshukuru Mungu ashakufa pengine.
Jamani, hawa wezi wabaya. Mbona wanafanya vitu kama hivi jamani, kuturudisha nyuma? Ndio watu kwa umeshatoka kujitafutia zako huko. Mwe pole.
Asante, nishapoa.
Aisee, watu wabaya jamani, kwa kweli. Wanarudishana sana nyuma, unajua watu wanahangaika kutafuta alafu wanaita mambo yao kipumbavu. Jamani.
Acha tu dadangu, acha tu kama yule Chisimba yule anataka Chisimba yule konta wa mtaa ule. Na mbona Mungu hata angukiwa na mnazi.
Mungu huwa hamfichi mnafiki. One day Yesu Waingereza wanasema ipo siku za mwezi 40.
Sawa, sawa, sawa na Mungu yupo. Nikumbuka sitaongea.
Kuna jambo tena?
Acha na kuhusu mwenyewe.
Haya.
Si yule mwanaume ambao aleti naye yule. Kaoa kwa mke mwingine. Tena mke mwenyewe mwingine ameoa mzuri kuliko yeye.
Yaani katika hii dunia nilijuaga wa Mbeya ni watoto wa kike. Kumbe ndio mtoto wa kiume. Sasa hiki umepewa kwa ajili ya nini? Hiki. Umepewa kwa ajili ya nini? Wewe leo wakuja kunichambisha mimi umbea. Haujapata kazi zingine? Au nije tu na story nyingine ya kuniambia kwamba bana itakupewa kuna 1 2 3. Haya, uzuri wake yeye na uzuri wangu mimi unanihusu nini? Wewe unajua kwamba mimi na uzuri gani? Au yeye ana uzuri gani? Kaka, jishikilie. Jua kutembea kwenye engo zako. Engo zangu mimi hizi usitambe. Ukitamba utaharibikiwa. Kwa sababu hapa nilipo mimi unanijua. Cha kupewa sijaboi wala siboi wala sipoi. Nikiamua langu hakuna mtu yeyote wa kunishikilia. Sasa ndugu yangu, kaa kwa kutulia. Awenzio wamekuharibia uongo, mimi nitakutoa shingo.
Sasa dada, kuambia kitu alisenda umbea au si ndio? Yaani kuambia kama umeoa mke mwingine, kama kuna dosari ambayo umemfanyia mrekebishe. Ipo siku nyingine unapoenda kwa mwanaume mwingine unaachika, leo umekuwa ni umbea. Sawa, niache na umbea wangu. Kurekebisha wewe ni kama mimi mbea, si ndio? Labda kuna kasoro, labda jichunguze mwenyewe mwili wako, labda kuna kasoro, jiangalie, ukae vizuri, utaachika sana. Utaachika na wangapi dada yangu? Sisi wanaume wanaangalia mazingira na vizuri, kama ule mbona kaingizwa ndani siku mbili kaingiza ndani. Wewe umekaa naye umekaa ndani ya miezi mingapi? Lakini mpaka sasa hajakuingiza ndani. Shida nini?
Kachala, kuanzia sasa, kuanzia leo sihitaji unifuatilie. Jambo langu halikuhusu. Fanya mambo yako. Kama mjini pamekushinda rudi kijijini. Mambo ya mtu usiyafuatilie. Utakuja kufanya kitu kibaya. Nitakuja nikuharibu. Mtazame ile sura yake. Lione kwanza.
Usitake nijutie maneno niliyokuambia sasa hivi, ionekane mimi nimeongea labda umbea mbaya. Kati huu ni ushauri kama ushauri mwingine tu. Kwa wengine nataka siongee kama wabaya katika hii dunia hii. Tukiongea tukana ni mbea, sasa mimi ni mbea, lakini kitu ninachoongea na kama mimi ni mbea, vitu vingine naongea vitu vya maana. Lakini ninachoongea hata inaonekana nyinyi hapa siku nikiongea kwamba leo siku ya kiyama nadhani mimi mbea. Kwa sababu ya vitu vyangu ninavyofanya. Muone mshepu kama koko la embe. Muone minywele kama vile shumleti. Muone minywele kama mizizi ya bangi. Cheka anatembea kabla. Kisha nitoka kwenye siku, kisha nitoka kwenye mudi kabisa huyu. Muone mshepu ule. Kaza anapuliza kwenye puto. Muone. Na siku nyingine usinisemeshe tena. Sura kama vile kanyaga na jiwe.
Kachala. Vipi tena? Yaani hapo neno huu mguu ndipo nilikuwa nakuja nyumbani. Sasa nashangaa kuona mazingira kama haya. Alafu unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia kwamba ukae utulie nyumbani.
Mambo ya kukaa na kuzurazura ovyo uache. Angalia hali ulionayo kwa sasa, eh? Ukija kuangalia tatizo ulilopata ni kwa sababu ya kutembea ovyo. Kwa nini unataka kuelewa ndugu yangu, au unataka kupata matatizo zaidi ya haya?
Amna bro. Sasa unatembea tembea nimependa. Nataka nirudi kama yangu zamani. Mimi sijapenda kukaa na kulala, kwenda chooni, ni kukaa na kulala tu. Sijapenda bro. Mimi ndio tegemezi ya familia. Nataka nipone rudi kama katika yangu zamani, kumhudumia dada yangu na mamangu yuko nyumbani akirudi nimhudumie.
Na sio kwamba nakunyanyasa au nakunyanyapaa. Hapana, hii ni kwa sababu najali afya yako, kwa sababu kitaalamu wanasema kwamba mtu ukipata tatizo au injury yoyote ile unatakiwa ukae siku 5 hadi siku 7 ndio uanze kufanya mazoezi, kwa sababu mwili wako tayari unakuwa umesha adapt ile hali ya nini ya ugonjwa. Sasa wewe juzi tu ndio umepata ile tatizo, afu unaanza kufanya mazoezi, uone kwamba unatafuta shida nyingine zaidi kwenye mwili wako.
Naelewa kama ni haki yangu kukaa nyumbani, lakini sisi wa Afrika utajua sisi kukaa ndani, nani atatuhudumia sisi? Yaani mimi hapa ni focus ni wewe upone. Mimi nikaa ndani wewe utavunda huu. Hautapona mwili wangu. Na mimi hapa nitegemezi mimi hapa inabidi nijiponeshe mwenyewe upone mguu nirudi katika yangu ya zamani.
Nakuelewa sana rafiki yangu, na mbali tu ya rafiki, wewe ni sana ndugu yangu. Sasa kwa muda huu mgumu kwako, kwa wakati huu ambao ni wa shida na taabu kwako, ambacho kwa nitakachokuwa nakifanya kama rafiki yako ni kwamba nikienda kazini nikipata 100, 200, 300, tutakuwa tunagawana nusu kwa nusu, ili hali uweze kutimiza yale majukumu madogo madogo na mahitaji madogo madogo pale ya familia, umsaidie ndugu yako pia, tena upate hela ya kununua dawa. Alafu siku ukikaa sawa, basi utaendelea na kazi yako kama kawaida ilivyokuwa awali.
Nafurahi, sijui niseme nini. Sijui kushukuru vipi wewe unaonekana mimi na furaha. Na sijui nikulipe nini kwa Mungu je, lakini sasa mengi atakulipa Mungu tu. Lakini vitu vingine nimefurahi sana. Na dadangu akisikia kama umeahidi vitu ambavyo uniambia vyote hivyo, kama unanihudumia mpaka mimi nipone, atafurahi sana. Yeye mwenyewe apende mimi nzuri angali mimi bado sijapona.
Usijali. Alafu naomba kumbuka kitu kimoja, sawa? Sisi ni binadamu. Mimi pia sijui kesho yangu. Sijui kwamba kesho yangu itakuwa vipi. Maybe tatizo ulilopata ni dogo, mimi nikaja nikapata tatizo kubwa zaidi, afu kwa msaada kwangu. Kwa kusaidiana kama binadamu ni hali ya kawaida. Lakini kingine pia nafurahi kwamba nakuona sasa hivi uso wako una nuru, unafurahi. Naona mambo yatakuwa mazuri muda sio mrefu. Basi naomba hapa ulipofikia panatosha, turudi nyumbani tukaendelea mambo mengine.
Mimi nakuelewa. Mimi nipinge. Twende, wewe umeshaniambia vitu vyote, nimefurahi rudi katika mwili yangu. Twende, yani na kwa hiyo sito tembea tena ovyo ovyo kabla sijapona.
Sawa.
Hechi Simba. Ah! Mtoto wa kitaa popote atakapoonekana masela wanakaa, yani sio majirani hadi mtaa unajua, yani sura ni ya mama, roho ni ya gido, kichamba umbea atakupa kipigo na kuna wa kusema akiamua jambo kama wezesha dadake kwa mali ya simu, ukikaa mbele yake utamandisha wazimu. Ni bora unywe sumu kuliko kukutana huyu kuto kukimbizana na shari. Kukopa kwake ni kama chai, bora ufe kwa kunyongwa na tai kuliko kuoana hili jambazi. Namba zake 45 20 zuhi afagili mavu kuane uwechekili. Echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba. Yani ile kwake kinamba namba, ukimchezea anaruka nawe kisawa sawa. Yani kwake ugomvi kama chakula, kusali kwake ni kama suna. Yani kabla ya kulala ibada na kabla ya kuamka ibada, ndivyo anavyosema. Yani mambo yake ni humu tu humu tu, kapafanya kama kwake kule mahabusubusu. Echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi Simba, echi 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 Simba, echi.
Mama,